Wamama mpo? Nisalimieni kwa haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Rais wetu Daktari William Samoei Ruto, viongozi wetu wa serikali na wa kisiasa, wamama wote, niko na furaha sana kwa mwaliko wa waziri wetu Aisha Jumwa kufika hapa tukiwa na rais kusherekea siku ya kimataifa ya wamama wetu. Your Excellency, wamama wetu ni wamama wa nguvu tena sana. Kusema ukweli ni kwamba huyu rais wetu ako hapa leo kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Safari yake ya uongozi, wakina mama walichangia kiasi kikubwa sana. Na wamama, ningetaka kuchukua nafasi hii kusema asanti kwa maombi yenu na kwa kumuunga rais wetu mkono. Asanteni sana wamama wetu. Your Excellency, sisi tulipokuwa tunakusaidia kutafuta uongozi, siku mambo ilikuwa ngumu, wewe mwenyewe ulikuwa unatuuliza kama wale tulikuwa tunashindana na hao wametembea area fulani na wamejaribu kuchafua, unatuuliza jioni, akina mama wanasema nini? Tunakuambia wako pale pale, wanasema ni William Samoei Ruto. Your Excellency, uongozi wako, hawa wamama ni wa maana, kwa sababu hawa wakiamua kitu wameamua, na wakiweka wewe hapa kwa roho hakuna mtu anaweza toa. Na kwa hivyo walijaribu kupatiwa fitina juu yako, wakaambiwa maneno, wanasema huyo huyo mnasema William Ruto ndio tulipenda, ndio tutasimama na yeye. Asanteni sana wamama. Na kwa sababu ya hayo ndio hii serikali ya William Ruto, akina mama viongozi ndio wako kiti ya mbele, kwa sababu hii ni serikali yenu na mlichangia kiasi kikubwa. Shares yenu kwa hii serikali ya William Ruto wa mama ni kiasi kikubwa. Kuna wengine hii watu ya Azimio wananipigia kelele ati nimesema shares iangaliwe. Akina mama, shares yenu ya serikali kwa serikali ya William Ruto iangaliwe isiangaliwe? Iko namna hiyo. Hata tumetembea pale saa ile tumekuwa pale tukikagua biashara, mama moja amesema hapo, ameambia rais, akina mama wanachanga hapa kwa chama yetu, tukipeana tunaangalia kila mtu shares yake. Kwa hivyo hiyo mambo ya shares sio kwa uongozi peke yake, ni kwa biashara na kila kitu. Your Excellency, kwa uongozi wetu, mimi nataka leo niwatambue wamama wetu viongozi. Siku mambo ilikuwa ngumu ya vitisho na kukemea watu, akina mama wale tulikuwa nao viongozi walikaa kidete from day one mpaka tukapata ushindi. Kulikuwa kikiumana, wanaume wengine wakitishwa kidogo mkia katikati ya mguu, lakini wamama hawa wakiongozwa na hawa vigogo wetu wakina Alice Wahome, huyu Cecily Mbarire, huyu msichana ya Kihika, huyu na nyama yake ni ile kidogo, lakini ni kakali. Hawa wamama walisimama kidete na wanaume walikuwa ni watu ya kuogopa. Your Excellency, kama sisi hatungekuwa na hao viongozi wa mama tungepata shida. Na kwa hivyo mimi viongozi wa mama natambua nyinyi, na wamama tunauliza nyinyi mpiganie nafasi yenu kwa serikali. Msikae nyumbani mngojee mletewe viti. Huyu Susan Kihika aliangusha mwanaume alikuwa na jina kubwa, akaweka yeye chini 10-0. Huyu Cecily Mbarire huyu aliangusha mtu hata ako na ndege akaweka chini. Kwa hivyo wamama mjitokeze, mkiona mwanaume ni muoga anaregarega kidogo, mnatoa mnaweka mama, na hiyo ni nafasi yenu. Kwa hivyo rais wetu, sisi tukae na hawa mama wetu, na nimwambie kwa hii serikali ya William Ruto, nyinyi wamama, mtetezi mkubwa wenu kwa serikali ya William Ruto ni Rais William Ruto mwenyewe.
Na kwa sababu mimi naibu yake nafuata vile anasema, mimi pia niko hapo. Kwa hivyo nyinyi mambo yenu iko sawa, muko mbele kama mfuko ya shati. Na huyu Cecily Mbarire amepatiwa kuwa chairman. Ni chairman, wacha chairperson, ni chairman wa chama ile tawala, ile chama kubwa iko na umaarufu. Lakini rais, nimekuwa na wasiwasi kidogo. Vile sasa ameongea hapa, naona kama atatutoa viti wanaume. Wewe sasa toa wengine, lakini ya rais na yangu tafadhali utuachie. Unajua pahali tumetoka, tunataka tukae kae hapo. Ya mwisho, rais wetu, siku chache iliyopita kumetokea maneno pale kotini pale. Sasa watu wanauliza, wewe Riggy G ni mtu ya kusema ukweli, mbona hujaongea? Mimi nilishangaa nikashindwa kuongea. Unajua unaweza shangaa ushindwe kuongea. Yale maneno tunasikia pale kotini, ati kuna chama ati ya kutetea ati wanaume waoe wanaume, ati wamama waoe wamama. Sasa hiyo ni mambo gani hiyo? Hiyo ni mambo gani? Sasa mimi nauliza, hata wale wanapitisha hiyo maneno na hatuna ubaya na kotini. Sasa mama akioa mama mwingine wataambiana nini? Mama mtaambiana nini? Hiyo maneno hatutaki. Hiyo ni mambo ya kishetani. Hiyo ni kinyume na vile sisi tunaamini. Na sisi tunasema kiongozi wa nchi hii ni mcha Mungu. He is a man of faith. He'll do what is needs to be done. In any case, we have our traditions and customs, and what they are suggesting is repugnant to morality and justice and our way of life. Kwa hivyo hiyo maneno sisi hatuko hapo. Ama nyinyi mko hapo wamama? Sasa si wamama wako? Si wamama ya kuolewa wako? Sasa hawa mama tukiunda uchumi, tuwatengeneze vizuri, watengeneze nywele wakae mzuri, si wako hapo? Na tunasema huu uchumi wetu, rais wetu akiwa hapa, Your Excellency umetuambia na tuko hapo. Huu uchumi turudishe pahali ulikuwa zamani. Zamani kulikuwa mama akienda sokoni, akirudi jioni, watoto wanamngojea kwa gate kwa sababu kuna kitu amebeba. Siku hizi mama anakuja amesimama kama miti, hakuna kitu, hakuna mtoto ya kumkaribisha. Kwa hivyo tunataka turudishe uchumi, mama aweke kitu kwa mfuko. Hawa wamama wetu wakipata kitu kwa mfuko, mama ni nguo na kibeti. Wakipata kitu kwa mfuko, mambo ya hii kitambaa ya kanisa wavae siku tu ya ceremony ile ya kanisa. Hizi siku ingine yote waingie town, wawekwe kwa ile kinyungu ikorogwe, wasimame vizuri, kwa sababu hata sisi tunafurahi tukiona mnang'ara, si ndio? Si ndio? Kwa hivyo, Your Excellency, tunakuomba rais wetu, wewe usisikize ile watu, wewe jipange na hawa mama, tengenezea hawa mama uchumi. Rais wangu, watu ya kutegemea kwa hii Kenya ni hawa, hawa ndio watatusaidia, na tunataka turudishe kama zamani. Wewe ukiwa mzee na uko na mama, bibi yako, rafiki yako, ufanye kama zamani, umpatie 3,000 bila kumuuliza atafanya kazi gani, kwa sababu ya kumpenda. Siku hizi ukipatia mama 1,000 unampangia mpaka change, kwa sababu hakuna pesa ingine kwa hiyo boma. Kwa hivyo sisi tuko hapo, tumekubaliana wamama. Si hata mumeona mtu yangu pia Pastor Dorcas, si hata mimi nilikuwa nimejaribu waangalia angalia namna hii, najua lazima upagapaga maneno yako na utafute ile mama, hakuna kelele mingi, si ndio? Na unajua mimi sina shida yangu, ni pastor, hana mahitaji mingi, 3,000 ya nywele ametosheka. Kwa hivyo naotaka kuuliza wamama kwa heshima, msimame kwa tupige vigelegele na shangwe, tumkaribishe kiongozi wa taifa ya Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto.